Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa channel yetu hii ya Abu Hassanat TV ambao tunapatikaniwa katika ofisi ya kimataifa ya tiba Qur'an na Sunna Kauthar Arruqyatu Shar'iyya. Sasa hivi tuko katika sehemu hii ya Kwale County. Hapa tuko katika mto wa Ramisi kuja kutembea tembea kidogo na kubadilisha hali ya mazingira. Alhamdulillah, ni kuambia tu jamaa zetu na ndugu zetu wa Kiislamu ya kwamba tunakaribisha sana katika ofisi yetu ya Kauthar Arruqyatu Shar'iyya ambayo inaendeleza tiba ya Qur'ani na Sunna kwa mujibu wa kitabu chetu kitukufu Qur'anul Karim na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili ni kwa sababu ya aya mbalimbali ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametukataza kumshirikisha yeye, hususan shirki ya jamii yetu, shirki ya watu wetu. Wanamshirikisha Allah zaidi wanapokuwa wamegonjeka na kupatwa na magonjwa mbalimbali. Sasa leo tunayo jawabu muafaka, tunalo jawabu muafaka ambalo jawabu lenyewe ni Qur'an al-Azim. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara, na tumeteremsha ndani ya hii Qur'ani ponyo na rehma kwa waumini, na haiongezi Qur'ani hii kwa madhalimu isipokuwa hasara. Dhalim anachukuliwa mara ngapi? Dhalim anachukuliwa takriban mara tatu kama anavyoeleza wanachuoni. Adhalim mushrik ni yule anayemshirikisha Allah. Dhalim ni yule anayedhulumu nafsi yake kwa madhambi. Dhalim ni yule anayedhulumu kiumbe chengine. Kwa ndugu zangu katika imani na wale watazamaji wa klipu hii na chaneli yetu hii, tunawakaribisha sana katika ofisi yetu ya tiba ya Qur'an na Sunna, ambao kwamba tunaendeleza tiba iliyokuwa sahihi kabisa na kuepuka watu wa khurafat na bidaat na shirkiyati mbalimbali, watu wa mapete, watu wa mashuka, watu wa vyano. Tuachane na hao, tuje kwenye tiba Qur'ani safi na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu jamii hii tuliyokuwa nayo na hususan Mijikenda na wengineo, wengi wanafanya tiba, lakini tiba hizi ndani yake kuna shirki, na shirki ni dhambi iliyokuwa kubwa na dhulma nzito kabisa, ambayo anatakiwa kila mmoja wetu aiepuke bitawfiqi llahi subhanahu wa ta'ala.
Allahumma salli.
Vile vile tuna madawa mbalimbali yanayosaidia magonjwa ya presha, magonjwa ya ulcers, magonjwa kwa wale watu ambao kwamba wamepoteza nguvu za kiume, wakawa na matatizo katika ndoa zao, kwa sababu ndoa haijengwi kwa vitu vingine. Ni lazima kwanza mwanamume akuwe imara katika zoezi lake la kimwili na yale mengine yatafuatia. Lakini kula na kuvaa hivi ni vitu ni wajibu, viko katika malezi, viko katika maisha. Mwenyezi Mungu anampatia kila mtu kadri ya uwezo wake, kama alivyosema Allah, wa in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli. Swala zima la riziki ni upeo unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikiwa mtu ana upungufu wa nguvu za kiume na kwa tatizo. Kwa hiyo zipo dawa mbalimbali zinazosaidia katika sehemu kama hiyo, na afya ikaboreka vizuri na ndoa ikaweza kutulia pale nyumbani. Kwa hiyo insha Allahu taala, kwa mahitajio ya tiba ya Qur'an na Sunna sahihi kabisa, ambao kwamba hakuna ndani yake kumshirikisha Allah tabaraka wa taala kwa njia yoyote, wasiliana nasi Kauthar Ruqyatu Shar'iyya. Ukimpigia simu ndugu yako Abu Hassanat kwa nambari ya simu 07 86 87 60 20, 07 86 87 60 20. Piga namba hii uweze kusaidika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ofisi zetu zipo Likoni, barabara ya Shell Beach, mtaa wa New York. Ukifika maeneo hayo, ukinipigia simu unakutana na ndugu yako Abu Hassanat. Wabillahi at-tawfiq.